Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Amma ba'd, ndugu zangu, tuna furaha kwamba tunafanya jambo kwanza analipenda Mwenyezi Mungu, na sisi tunaolifanya pia tunapendana, na insha Allah Mwenyezi Mungu atudumishe katika mapenzi haya mpaka tutakapoingia peponi pamoja insha Allah.
Inshallah, amin.
Kama alivyotangulia kusema msemaji kwamba sisi tumeingiwa na mazoea, tunaona hili jambo ni dogo sana, tunaona hili jambo jepesi sana kwetu sisi, lakini wale wanalotazama kwa nje wallahi wanapata mshangao mkubwa sana. Kuna baadhi ya mashehe kama vile Sheikh Uthman Maalim, nafikiri maarufu nyote mnamjua, kafikia mahala akapiga simu rasmi kutoa pongezi kwamba kwanza nawapongezeni, pili nawaombeeni msijaribu wala msifikiri wala isiwaingie katika akili zenu kwamba hili jambo mliache. Jitahidini, dua zetu ziko pamoja na nyinyi, na inshallah Mwenyezi Mungu awazidishie nguvu, na sisi tuko mbioni kuiga hayo mnayoyafanya. Sijui tunaelewa uzito haya maneno. Kwa hivyo tusione kwamba sisi ni wanyonge, japokuwa sisi tunaona tukikusanyika hapa hatufiki 200, si ndio? Lakini habari zetu zimeshaenea nchi nzima, hakuna sehemu ambayo hawalizungumzi hili swala. Mashehe wanafikia mahala, kwa sababu wanakuja mashehe tunakutana nao, wanasema kabisa kwamba tunapozungumza hata na watu, na hasa sehemu ambazo zina migogoro, huwa sisi mfano wetu ni mtaa wa Mufti Issa Shaaban Simba, ndio mfano.
Takbir.
Wanatuambia mashehe wakubwa kwamba nyinyi sasa ndio mfano, msije mkaharibu. Kuna siku nyingine alikuja Shekhe Hassan Kabeke, katukuta tumekaa pale, nafikiri tulikuwa pamoja sote, tumezunguka pale kwenye meza. Basi alipofika tu kwanza alipotuona anasema, wallahi msije mkavunja udugu, kaeni mshikamane. Yote haya wanaona ni jambo kubwa lina thamani kiasi fulani, kiasi gani sisi tunalifanya, lakini sisi tunafikia mahala sasa tunataka kukata tamaa. Kila siku tunazidi tunafanyaje? Tunapungua. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda jambo lake mkilifanya mlifanye kwa hali ya juu, sio kwa kubabaisha babaisha. Kwa hivyo tujitahidini, na siku zote huwa nasema jamani, kila mmoja ana mtu wake anayemweza. Haiwezekani wewe huna mtu unayemweza. Huwezi kukosa rafiki ukamwambia bana, leo tunafatana mimi na wewe twende msikitini, huwezi kukosa. Lakini sisi wenyewe hatuna moyo wa kufanya hayo, ndio maana kila siku tunafanyaje? Tunazidi kupungua. Mshike rafiki yako, mshike ndugu yako, mlete. Asa akija mara moja mara mbili, ndio ikawa hidaya yake. Yeye ndo akakuhimiza wewe, bana, leo vipi, hatuendi, twende bana. Lakini sisi tunakuja wenyewe tu peke yetu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema nini? La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kama unajiona unafanya kheri, basi ndugu yako Muislamu naye ana haki umlete. Kwa hivyo tujitahidini jamani, hili jambo ni la kupigia mbiu, sio la kunyamaza. Kila mmoja anaye rafiki, hauwezi ukaishi bila rafiki. Unaye mlete, uje naye, hata kama hana shilingi mfukoni, basi aje tu. Ule wingi peke yake unatutia hamasa sisi wengine. Kwa hivyo tujitahidini jamani. Haya, magharibi imefika. 5,000, shilingi 5,000. Twendeni haraka haraka. 5,000, 5,000, 5,000, 5,000, shilingi 5,000, 5,000, 5,000, 5,000, 5,000, 5,500, 5,500, 5,500, 5,500 moja, 5,500 mbili, 5,500. Haya, kuna mapera, twende nayo shilingi 3,000,
Nne.
4,000, 4,000, 4,000,
4,500.
4,500, 4,500, 4,500, 4,500, 4,500 moja, 4,500 mbili, 4,500. Haya, yako mawili tu, sio? Haya, shilingi 1,000 naomba jamani. 2,000, 2,000, 2,000, shilingi 2,000, 2,000, 2,000, 2,500.
2,500.
Takbir!
Allahu Akbar.
2,500. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi
2,500, 2,500, 2,500, 3,000, 3,000. Sallallahu ala Muhammad.
Sallallahu alayhi.
3,000, 3,000, 3,000. Falyunfiqu dhu sa'atin min sa'ati, kila mwenye uwezo kwa uwezo wake. Wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na katika hayo ya kheri basi washindane wenye kushindana. 3,000, 3,000, magharibi jamani, 3,000,